Maana watu wamedharau ibada, wamedharau neema waliopewa. Walipokuwa ni wahitaji hawana nyumba, walikuja wakiomba, wakapewa nyumba, wakajenga vizuri. Leo huwaoni kwenye ibada, leo huoni kanisani, leo huoni kwenye kazi walikuwa wanaifanya ya Mungu. Leo wanasema, hey, mtumishi, unajua niko busy. Mimi nasema kuwa busy, lakini nimegundua kuna kitu moja, Mungu ni mwenye wivu. Nakwambia hivi, utaombewa, utaenda kwenye maibada yote, utatembea kwa manabii wote, utatembea na chumvi, utatembea na udongo, utatembea na chupa ya mafuta, utatembea na chupa ya maji, ili kukomboe biashara irudi tena, kazi yako irudi tena. Haitarudi mpaka umeshushwa pale. Sio udongo itakaye kuokoa, sio mafuta atakaye kupaka watu. Haleluya. Na ukitaka Mungu asionekane mwenye wivu, endelea kufanikiwa sana, endelea kumtumikia sana. Ukitaka Mungu asiwe mwenye wivu akawa na moto, endelea kumpenda kwa moyo wako wote. Hakikisha kwenye kazi zake upo, hakikisha kwenye ibada yupo na wewe. Yaani usije ukatoroka